Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umewashauri wafanyikazi kupuuza tangazo lililotolewa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwamba Jumatatu itakuwa siku ya mapumziko ya kitaifa. Naibu Katibu Mkuu wa COTU Benson Okwaro anasema tangazo la Raila Odinga halipo kwenye sheria wala hana mamlaka yoyote ya kufanya hivyo. Kulingana na COTU, wafanyikazi wote wanafaa kuripoti kazini kama kawaida. Wakati huo huo, Okwaro ametoa wito kwa Rais William Ruto kufanya mazungumzo na Raila Odinga kabla ya maandamano ya siku ya Jumatatu. Hayo yanajiri wakati ambapo Raila Odinga na viongozi wenzake wa Azimio wamekuwa wakifanya mikutano maeneo mbalimbali kuwashawishi wafuasi wake kushiriki katika maandamano ya Jumatatu kuelekea Ikulu. Muungano huo unaikashifu serikali ya Kenya Kwanza kukataa kushughulikia matatizo ya Wakenya kama vile kupanda kwa gharama ya maisha. Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.